Changamoto bado ipo na serikali imeongeza bajeti. Ukiangalia kule taarifa zilitoka kwamba bajeti ilipelekwa asilimia 26, lakini hivi tunavyosema sasa hivi bajeti iko kwenye asilimia 75 inakwenda 80. Kufika Mei tutamaliziwa hela yetu nyingine tufunge mwaka. Na dawa sasa hivi zinanunuliwa na MSD ili ziweze kwenda kule. Lakini tunachosema hivi, swala sio kununua dawa. Swala dawa unazinunua wapi? Wewe unanunua dawa kwenye sehemu ambayo ni ya ghali, lazima tuje na viwanda. Lakini kule zinakokwenda tujue nani kanywa zile dawa, ni muhimu sana. Mfano, wewe ukienda benki ukiweka hela laki yako moja, si unapewa risiti kama umeweka hela? Ah, wewe niambie, ukienda hospitalini ukishapewa dawa unapewa risiti uende nayo nyumbani kwenu? Hizi ni tamaduni ambazo zimekufa, ndio maana mtu ukimuuliza kanywa nani hizi dawa hana maelezo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kucontrol efficiency ya kuhakikisha dawa zinawafikia wananchi, ili kama hazipo tuseme hazipo, kwa sababu mtu ameulizwa anaweza akashuhudia kwamba aliyekunywa ni fulani. Ili ni eneo la changamoto. Kwa hiyo tunatoka kwenye ile fikra ya kusema kwamba tutapata tu hela tununue dawa, lazima tuje kwenye fikra ya kwamba tukipata hela hizo dawa tulizozinunua zimefika kwa wananchi. Ushahidi upo, wala kubishana hili halipo. Ni kwamba kiasi fulani cha dawa kinapotelea kusikojulikana. Tabia hii lazima ife ili ule mtaji wa dawa unaopelekwa uweze kuzunguka. Mwingine anakosea fomu za bima. Wewe mteja wa bima umeenda, umechukua dawa zako labda sijui za 100,000, sijui za 50,000. Alafu mtu huyu anakosea jina langu, anakosea utaratibu mzima wa kutoa ile dawa, bima haikulipi. Tumepoteza bilioni 2.4 ndani ya mwaka mmoja na nusu katika hospitali 28 tu za mikoa. Hili ni tatizo. Na hiyo ni data safi kabisa iliyoko kwenye mfumo wa bima, wala haina mawaa ya kubisha. Lakini kuna unakuta kituo kiko pale hakina dawa fulani. Sawa, hauna dawa fulani. Kule bima kule ukiandika maombi yako ya kupewa fedha, kuna fungu kabisa la kuviwezesha hivi vituo. Huandiki kwa sababu unaogopa, hujui kusimamia, ukizileta pale zitapotea, utadaiwa deni. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo tu ya uendeshaji ambao tunahitaji kuwakomboa watumishi wetu kifikra, wajione kwamba pale walipo ndipo almasi ilipo, ila tu wanaitafuta haionekani, wanaitafuta haionekani, na almasi inasubiri iokotwe, haiokotwi. Ni matatizo yanaitwa business administration ambayo inabidi tuyafanyie kazi. Sambamba na ujio wa bima ya afya kwa wote, ni vituo vyetu hivi ambavyo tunavijenga, miradi 22, hospitali za mikoa zikamilike, hospitali za kanda zikamilike, zitoe huduma. Ukiunganisha na hizi ajira za mkataba, watu watakuja. Kwa hiyo wananchi wataona faida, kwa nini nimejiunga na bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kwa ufupi ndio mwelekeo huo. Ukija kwenye maendeleo ya jamii, tunaimarisha vyuo vyetu vya mafunzo ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ili tutoe wataalamu wanaojiajiri. Yaani akitoka pale anakifika, anafungua ofisi, anatoa huduma, sio anatoka na makaratasi. Kwa hiyo kwa ufupi tunataka kwenda kwenye tija zaidi, productivity, efficiency, kwa kukaa na watumishi na kuzungumza na kufundishana business administration. Yaani namna gani ukiajiriwa unaweza ukajikuta mambo mengine unaosema ni changamoto ukayamaliza we mwenyewe hapo ulipo, lakini wananchi wetu pia waweze kuguswa na huduma zetu ambazo tunaamini tunakwenda kuziboresha, ili bima ile ikija, mashallah, anaweza akawa na kadi yake ya bima. Si tunasema wanakuja wa msamaha wengi, wale ambao wasio msamaha waugui, wanaugua wanaenda wapi? Hasa wakipata wale bima ambao ni wa msamaha sasa hivi na wenyewe wataondoka. Kwa hiyo lazima tuipeleke sekta kwenye kubadilisha mtazamo, watumishi wetu waweze kujiona kwamba wanaweza wakahamisha milima mikubwa katikati ya bahari, kwa sababu wanaweza na utaalamu wanao. Kitu ni kubadilisha mindset.